Na mtazamaji, moja kwa moja basi tunaingia katika zamu ya sehemu yetu ya Mwenge wa Kaunti. Leo namshikia zamu mwenzangu Mashirima Kapombe, na tumeandaa mada ambayo inahusiana na mwanakenya yoyote kule, anahusiana na masuala ama anayekabiliwa na changamoto kuhusiana na fedha ambazo zimewasilishwa katika kaunti, mgao ambao umependekezwa kuweza kutolewa katika bajeti, na vile vile kuzungumzia tu yale yanayoendelea kwa hivi sasa, ambapo tumeangazia sekta kadha wa kadha, tukisikia fununu hapa na pale kwamba kuna masuala kadha hayaendi sawa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Serikali za kaunti kwa sasa hivi zinagharamia masuala mengi ama huduma nyingi kupitia kuchukua mikopo kutoka benki kwa sababu fedha hazijawasilishwa. Tunawaungwana hapa, tutazungumzia swala hilo, lakini hapo jana Rais William Ruto aliweza kuongeza mgao katika serikali za kaunti alipojumuika pamoja na maafisa serikalini, maafisa wakiwemo magavana, mwenyekiti Anne Waiguru na wengine, akisema kwamba zaidi ya shilingi bilioni 40 zitakuwa zinaongezwa katika serikali za kaunti kufanikisha miradi tofauti. Nafikiri kama tunayo picha hiyo tunaweza kuiweka hewani. Bila shaka tutaiweka hewani muda mfupi baadaye, lakini niwakaribishe hapa studioni wenzangu wawakilishi wodi. Nataka niwape fursa mjitambulishe kwa kifupi tu. Tuanze na wewe Bwana Thuku,
Asante sana ndugu Nimrod. Sijui umesema tujitambulishe, tuchaje majina. Mimi naitwa Kiruga Thuku, mwakilishi wodi kule eneo la Chinga, na Chinga iko pale Othaya katika kaunti ya Nyeri.
kaunti ya Nyeri.
Na mimi nashukuru sana kwa huu mwaliko, na mada hii ni mada muhimu sana inayohusu pesa kutoka kwa serikali kuu mpaka kwa counties.
Nakwenda. Asante.
Kwa hivyo tutajumuika pamoja na nashukuru sana, asante.
Asante. Karibu. Asante sana.
Asante sana Bwana Nimrod na mtazamaji wa Citizen TV. Naitwa Dionysius Mwangi Waithera ama Mwangi wa soko ya mawe, na kwa neema zake Mwenyezi Mungu MC wa pale Githurai 44, Githurai iko Roysambu, Roysambu iko Nairobi, Nairobi ni ya Sakaja.
Naam. Asante sana. Sasa basi nafikiri fursa nzuri hii kuanza kuzungumzia pale tulipo. Ni sekta nyingi ambazo zimeathirika kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini zile zinazojitokeza moja kwa moja nafikiri utakuta ni kwamba zile ambazo zinahusisha miundo msingi, sekta za afya, pengine kilimo na kadhalika. Nianze na wewe Mheshimiwa Mwangi, katika kaunti ya Nairobi na Githurai kwa ujumla. Kwa wengi ambao wamepigia darubini kwa karibu kwa sasa hivi, licha ya matatizo ambayo serikali kuu imekuwa nayo, ni kwamba serikali ya kaunti kila kukicha inakusanya mabilioni ya pesa ambazo zinakwenda moja kwa moja katika hazina ya kitaifa, lakini mgao kutoka kwa serikali kuu au hazina kurejea katika kaunti kumekuwa na matatizo. Tumeweza kuzungumza na viongozi wengine hapo awali na wanasema kwamba matatizo yapo. Kinaga ubaga, tueleze changamoto ambazo ama athari za fedha za serikali ya kaunti kucheleweshwa haswa katika kaunti hii ya Nairobi, kabla ya kupigia darubini sehemu ya Githurai ambayo nawakilisha.
Asante pia na nashukuru tena. Ukiweza kuangalia tangu magavana wachaguliwe serikali tuko nayo ya Kenya Kwanza, tumepata kushuhudia magavana wakilalamika si mara moja ama mbili, wakisema pesa za kaunti zinacheleweshwa katika kutoka kwa serikali kuu, na ni ukweli. Na hata tushashuhudia pia rais wetu akisema ameona achelewesha hiyo pesa kidogo kwa sababu afanye kitu ingine. Kwa hivyo kusema ukweli, pesa inakuanga inachelewa. Na wakati pesa inachelewa, ule mwananchi wa kawaida pale chini pale mashinani, yeye ajuangi pesa imechelewa. Hata akiona tu kila siku analipa kodi
Kwa sababu yeye kila siku analipa kodi, kwa hivyo anategemea huduma ziwe moja kwa moja anapozihitaji.
kabisa. Na yeye pia hata akisikia pesa imecheleweshwa pale, akili yake haimuonyeshi ile pesa imecheleweshwa pale ni pesa ambayo inafaa kumpea services pale chini. Akili yake tu inamuonyesha hiyo ni pesa tu ya kutumia huko Nairobi, iko kwa magavana. Lakini kusema kweli, hiyo ni ile pesa ambayo sisi kama wawakilishi wodi tunafaa kuwa pia tunafuata gavana wetu na kaunti yetu ya Nairobi itupatie resources ili tuweze kufanya kazi pale mashinani.
Kabla sijamruhusu naye Bwana Thuku azungumze, mmeanza vikao vya bunge la kaunti, lakini kwa sasa hivi nafikiri changamoto ni kubwa, ni hata mnapoketi kuangazia bajeti. Kwa mfano ya mwisho mmeizungumzia, mmeingia serikali mpya, mkatoa bajeti ambayo mnataka Kiwango fulani kiende katika sekta fulani, kiwango kiende kwa sekta fulani. Tueleze katika vikao ambavyo mmeviandaa, je, mnajadili wapi mmekwama, wapi mnaathirika kutokana na kwamba fedha ambazo mmeshazipangia tayari hazionekani, hazipo, lakini wananchi bado wanadai huduma?
Lazima kitu ya kwanza tukikaa chini kama wawakilishi wodi na katika zile kamati zetu za bunge, kitu ya kwanza ni kuangalia mahali pesa haijafika na budget haijafika. Na ndio maana hivi karibuni katika kaunti letu ya Nairobi tunataka kupitisha budget ya supplementary budget ambayo itaweza kusaidia zile mambo ambazo ni za umuhimu zaidi kuliko zile zingine. Mambo yote ni muhimu, lakini unapata kuna zile priority ambazo tutaweza kuwa tunaangazia. Lakini unapata wakati tunakaa pale chini kuangazia mambo ya hii bajeti na ni wapi fedha haijafika, unapata pia kuna changamoto, kwa sababu pia kama sisi wawakilishi wodi utapata pia kuna pesa yetu ambayo pengine tunafaa kuwa tunalipa zile za per diem za pesa ambayo imefanya kitu fulani, unapata pia sisi wenyewe hatuna. Unapata pia ni changamoto pia sisi kuongelelea pesa ingine ya kufanya miradi zingine, ili hali ile pia yetu inafaa kutusaidia pia sisi kama wawakilishi wodi pia hatupati. So unapata ni changamoto, lakini lazima tunahakikisha tunaangalilia ama tunaangalia zile mambo ambayo ni swala nyeti, zile mambo ambazo pia mwananchi atasikia hii ina umuhimu wake. Na unapata saa zingine kama for example nikikuambia saa for example kama hii wiki yote nimekuwa nikimwaga mahard course kwa ward yangu ya Githurai, lakini unapata changamoto kubwa pia ni zile gari hazina mafuta. Kupata ile mafuta hizo gari zikuje, unapata unagharamika sana, unajifinya sana. Inafika mahali mpaka mimi mwenyewe inabidi nirudi kwa mfuko, nasema napata, naambia mtu wa akaunti gari iko nipatie tu niweke mafuta, nitajua venye nitafanya. So wakati tunaenda kukaa pale chini katika kile kikao, unapata sisi tunaangalia vitu kama hizo kwanza. Unapata sisi tunaangalia tutapata aje bajeti ya kusuluhisha zile masuala ambazo ni nyeti na zile masuala ambazo itaguza mwananchi wa kawaida direct.
Asante sana. Mheshimiwa Thuku, najua hali ni sawia kama hiyo katika eneo la Chinga. Tumeketi nawe hapa mara nyingi tukazungumzia masuala ya maendeleo. Najua umepanga mikakati mingi ambayo mara nyingi unatutajia kama ni barabara na kadhalika, lakini hizi zote zinahitaji rasilimali. Kabla tuzungumzie athari za moja kwa moja kwako wewe kwa ukosefu wa fedha, tueleze iwapo serikali ya kaunti ya Nyeri kwa sasa hivi imeweza hata kuwajibikia majukumu yake kidogo, manake tunafahamu kwa sasa hivi fedha nyingi ambazo serikali zinatumia ni fedha ambazo zimetoka katika benki. Sasa wasubiri fedha zitoke kwa serikali kuu kuweza kulipa yale madeni na kuendelea na maendeleo mengine, lakini kwa bahati mbaya fedha nyingi ambazo wanazichukua ni za kugharamia mishahara ama huduma za ofisini. Kwa hivyo sio huduma zinazokwenda moja kwa moja kwa mkazi aliyeko Chinga au sehemu nyingine.
Asante sana ndugu Nimrod. Na kwanza kabla tulizamie hilo, mi ningetoka kutoa shukrani sana kwa rais wetu na naibu wake, manake wiki mbili zimepita wameweza kufika kwa wodi yangu, na ile miradi yote ya national government ilikuwa imekwama, mambo ya maji ya irrigation, barabara zetu zilikuwa zimeashwa pale, na rais akaanza kuamrisha ziweze kurejelewa, na kufikia mwisho wa mwaka huu pia tunaleta ukweli wa mambo na tunaeleza yale mazuri ambayo pia yanafanyika. Nashukuru sana, na hata huyo mradi wa maji tutaenda mpaka phase 2, phase 3 ili wananchi pale wapate maji. Nashukuru sana rais wetu na naibu wake na serikali yetu. Ndugu Nimrod, unajua ulianza nilikusikia ukisema mambo ya fununu.
Naam.
Fununu, eh? Lakini pia ukasema Mheshimiwa Rais jana tu ameweza kuongeza pesa zingine, amepitia sahihi pesa zingine za kwenda kwa counties. Unajua ndugu Nimrod, mimi kila mara hapa nakwambia, unajua hata kwako nyumbani ukitaka kuangalia mambo kupitia jicho la uoga, kupitia jicho la shauku, kujishuku, mambo yako yataweza kuwa yanakwama kwama. Na ndio unasikia kila wakati, hata tukilelewa hata kule kwa shule tulikuwa tunaambiwa tu kwa kimombo, you should have a positive mental attitude. Na tuseme serikali yetu, mimi na hakika inajaribu sana, na ingawa kuna challenges. Ulisikia rais akisema na serikali wametangaza ya kwamba kwa kila shilingi 10 Shilingi 7 zilikuwa zinaenda katika ulipaji wa madeni, shilingi 3 peke yake ndizo zilikuwa zinabaki kwa maendeleo. Na katika mambo mingi tunaweza kushuhudia ya kwamba serikali imejikakamua, hata magavana wao wenyewe wanasema zile hela nyingi ambazo zinakuja kwa counties saa hii wanaona ndio serikali hii iko namba moja tangu ugatuzi uanze. Hii ndio serikali imeweza kujikakamua zaidi.
Hapo nakubaliana nayo Mheshimiwa Thuku, lakini nataka tuzungumzie athari, maanake kama tunavyokubaliana ni kwamba hakuna tatizo kulipa madeni ya serikali, ni muhimu na nilikuwa ni lazima yalipwe. Lakini wakati serikali kuu inapofanya hivyo, athari zinakwenda kama vile kimombo wanasema kuna spiral effect ya kwamba iwapo miradi ama shughuli ambazo zinahitajika katika serikali za kaunti hazifanyiki, kunakuwa na athari ya moja kwa moja. Nitumie mfano wa kwamba kwa sasa hivi sheria iliyoko ni kwamba serikali za kaunti zinapokea mgao kutoka kwa serikali kuu, kwanza lazima wagharamie kulipa madeni ambayo yalikuwa yamesalia. Hilo ni moja, lazima lifanyike. Lakini utakuta kwamba yale madeni kidogo yanazidi mipango ambayo gavana alikuwa nayo. Kwa mfano mchukulie gavana Mutahi. Kuna miradi ambayo ameshindwa kuweza kutekeleza, na ndio hizo athari nataka tuzungumzie kwa manufaa ya mwananchi, kwa sababu ukiwa hapa useme kwamba kila kitu kinakwenda shwari, kuna mkazi pengine Chinga, kuna mkazi pengine Othaya, kuna mkazi sehemu nyingine anaona kwamba tungekuwa tushapata huduma. Sasa nataka tuzungumzie zile athari za kwamba ndio serikali kwa njia moja nyingine inakabiliana na madeni, lakini bado ina jukumu kwa mwananchi wa kawaida. Sasa nataka tuzungumzie athari hizo za ukosefu wa zile fedha, na kwamba kuna maagizo kwamba lazima masuala fulani yatekelezwe ndio miradi ya maendeleo ipatikane. Sasa kama ni hivyo, mwananchi asubiri lini Michinga ndio aweze kuona miradi kabisa inaanza kutekelezwa?
Asante ndugu Nimrod. Chenye naweza sema ni kwamba kwa sababu ya uongozi mwema pale kwetu hatuko sana na ile matatizo ya pending bills. Manake unajua hata serikali ilishaamrisha ya kwamba pesa za kwanza ziwe zinaenda kwa hao watu wamefanyia counties kazi, manake sio vizuri kuua biashara za watu. Na niseme hivi, kuna mambo mingi sana ambayo yanaweza kuwa yanafanyika kule mashinani. Lakini unajua hata kwako nyumbani kuna mambo mengi sana unaweza fanya, lakini kwanza unatumia ile bajeti ambayo uko nayo. Kwa hivyo saa hii kwa mfano kwetu katika kaunti yetu unajua gavana wetu alikuja akashikana na MCAs na akatupatia equivalent ya ward fund ambayo MCAs wamekuwa wakipigania sana, na saa hii tushapeana ile miradi yote ambayo inastahili kufanywa kwa maeneo yetu. Kama pale kwangu ward ya Chinga nishapeana miradi ni hili na hili na hili. Mingine hata nimeona kwa gazeti kama hii ya crop production, tunataka kuboost wakulima na bolea. Nimeona hapa imewekwa kwa gazeti ya last week.
Basi nipe uhalisia wa mambo.
Kwa hivyo
Kama ingekuwa si matatizo ya fedha kutoka kwa serikali za kaunti, wodi yako ungekuwa unapewa shilingi ngapi na kwa sasa hivi unapewa ngapi? Ndio tuweze kujua umepungukiwa na kiasi gani wakati unasubiri kwamba nyingine nyingi zitakuja.
okay, safari hii wodi yangu iko na shilingi milioni 17, 16.5. Tuko pia na basari ya shilingi milioni 1.9. Na vile tumekuwa tukipigania ni kwamba ili tuwe na maendeleo ambayo yanaenda sawia nchi nzima, ndio sababu tumekuwa tukisema MCAs wanafaa kupewa kitita kama vile CDF, kila wodi iwe inapata kitita cha ward fund ili maendeleo katika nchi nzima yawe yanawiana. Kwa mfano mzuri, saa hii kuna watu kule kwetu na wanaandika kwa mitandao, wanasema kuna hii wodi imepewa milioni 40, wanasema hii wodi imepewa sijui milioni 30, hii wodi imepewa shilingi milioni 10, ili kuweza kuondoa zile tashwishi zote, ili kuweza kuondoa zile fita ya kwamba MCA kama hawasikizani na gavana wa kwao, juu hiyo ndio changamoto kuu tumekuwa nayo. Ndio hata ile ripoti ya NADCO ilikuwa imependekeza ya kwamba zile pesa za CDF, pesa za maseneta, pesa za women reps zikiwekwa kwa katiba, hata hizi za ward fund ziweze kuwekwa pale kwa katiba, ili Ukuaji katika sehemu zetu. Tuache kuwa na devolution ati tumesema tuko na devolution, we have devolved, in theory tunataka devolving of resources.
Asante sana.
Asante ndugu.
Nitakuja kwako tena baadaye. Tuko naye Daktari Mbogo Isaac ambaye ni mwakilishi wodi kutoka kaunti ya Kirinyaga, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya masuala ya afya katika kaunti ya Kirinyaga. Lakini naarifiwa kwamba tuelekee kwengine kwa kifupi tu, halafu tuweze kuendelea na mada, na ni kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia kongamano la wabunge wa Afrika Mashariki EALA ambao wamekusanyika.